Na Mungu, utafute maarifa kumhusu yeye, ujue vizuri, usimkariri Mungu bali muelewe Mungu. Unajua kumkariri Mungu ni kupi? Kumkariri Mungu ni kusema hivi, naenda kwa baba nabii, napiga magoti tu hapa, pa, ananiombea, anapokea. Umemkariri Mungu. Umefanyaje? Umemkariri Mungu. Ukitaka upate matokeo mazuri, usimkariri Mungu. Cha kufanya unajua ni kipi? Muelewe Mungu. Sema namuelewa Mungu. Namuelewa Mungu. Namuelewa Mungu. Namuelewa Mungu. Nataka tuende kwenye kuomba kabla sijakuwa pointi nyingine mbili tatu. Tuende kwenye kuomba. Tunaomba hivi: Baba, naomba unipe mwisho mzuri kuliko mwanzo wangu. Jieleze kwenye jambo ambalo humuelewi, hulielewi. Mwambie ile biashara yangu sielewi mwanzo wake, lakini nachojua ni kwamba umesema mwenyewe heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Tunakwenda mbele za Mungu kuomba sasa hivi. Mueleze Mungu hoja zenye nguvu. Mwambie Bwana, ile kazi yangu, ile ndoa yangu, chochote kile ambacho nakitaka, mwambie ule mwanzo ulikuwa mbaya, lakini mwisho wangu nauona mzuri kuliko ulivyoanza. Haleluya. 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 Sema mimi. Nataka utaje jina lako. Sema mimi Dennis. Taje jina lako. Mimi Dennis. Mimi Dennis. Haijalishi nilianzaje. Haijalishi nilianzaje.
Haijalishi ulikuwa mwanzo, ulikuwa mwanzo, lakini najua mwisho utakuwa mwanzo.
Ule ulikuwa ni mwanzo tu. Ulikuwa ni mwanzo tu. Lakini najua jambo moja, kwamba mwisho wangu utakuwa mkubwa kuliko mwanzo wangu. Kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, ninajua jambo moja.
Kama Bwana Yesu, kama Bwana Yesu
Ninajua jambo moja. Anayajua mawazo anayoniwazia ni mawazo ya amani, kunipa tumaini siku zangu za mwisho.
anayajua mawazo ni mawazo amani kuliko siku zangu za nami leo
Nami leo hii natamka mwanzo mkubwa na mwisho mkubwa, mwanzo mkubwa na mwisho mkubwa, katika jina la Yesu.
mwanzo mkubwa, mwisho mkubwa, mwisho mkubwa, mwisho mkubwa katika
Omba, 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 omba. Baba, katika jina la Yesu natangaza mwisho wa jambo langu kuwa mkubwa kuliko mwanzo wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba.
Mwanzo wa jambo langu ukawe mkubwa. Nakataa jambo langu kuwa la kawaida, nakataa jambo langu kuwa la kawaida, nakataa mwanzo wangu kuwa wa kuchekwa na mwisho wangu kuwa wa kuchekwa. Nakataa kila jambo baya linalopangwa kwa ajili yangu lisipate nafasi mbele yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwisho wa jambo langu utakuwa mkubwa kuliko mwanzo wake. Mwisho wa jambo langu utakuwa mkubwa kuliko mwanzo wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Omba, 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 omba kwa sauti, usiogope.
Jesus.
Omba, omba, Karoli, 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 omba.
Jesus.
Omba kwa kumaanisha, omba kwa omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha.
Sauti haitoshi, sauti haitoshi, sauti haitoshi, sauti haitoshi. Sauti haitoshi, sauti haitoshi. Jesus. Baba, mwisho wa jambo langu utakuwa mkubwa, mwisho wa huduma yangu utakuwa mkubwa, mwisho wa ndoa yangu utakuwa mzuri, mwisho wa biashara yangu utakuwa mzuri.
Omba, omba, omba.
Siwezi kuwa na maisha haya haya, siwezi kuwa na maisha haya haya. Lazima niwe na mwanzo mkubwa, lazima niwe na mwanzo mkubwa, lazima niwe na mwanzo mkubwa na mwisho mkubwa pia, na mwisho mkubwa pia, katika jina la Yesu. Niwe na mwisho mkubwa katika jina la Yesu. Nakataa kuishia njiani, nakataa kuishia njiani, nakataa kuishia njiani katika jina la Yesu. Nakataa kuishia njiani katika jina la Yesu. Haijalishi nini kipo mbele yangu, haijalishi nini kinanisonga. Jambo moja nafahamu kwamba siwezi kuishia njiani, na mwisho wangu utakuwa mkubwa kuliko mwanzo wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ulivyosema Mungu mwenyewe kwenye Hagai 2:9 kwamba utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Nami naamini ya kwamba utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza.
Yes.
Utukufu wa huduma hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza, katika jina la Yesu. Wewe Mungu wa Pentekoste, rudisha Miracle Church. Ninakuamini kwamba watoto wako utawainua, utawainua watoto wako Bwana, utawainua watoto wako Bwana. Hawatakuwa hivi walivyo, bali Bwana kupitia mafuta ya juu ya mtumishi wako Bwana watainuliwa tena kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Jesus. Nisikilize. Sikiliza, unaweza kuchukua nafasi yako kaka. Jambo lingine la kuzingatia kwa unayeandika. Kumbuka somo tunasema faida za kutembea na nani? Na Mungu. Nimesema hivi. Faida ya kwanza ni nini? Uhakika wa nini? Wa safari yako, si ndio? Kwa sababu gani? Amesema hivi, heri mwisho wa kuliko mwanzo wake. Maanake mwisho wako, mwisho wa safari yako ni muhimu kuliko mwanzo wake. Usiangalie umeanzaanzaje, kwa sababu ukiangalia umeanzaanzaje utakata tamaa. Hata mwenyewe hapo ukijiangalia utajikatia tamaa wewe mwenyewe, kwa sababu hata nikuuliza unajiona wapi, huwezi kusema kwa sababu hujioni popote. Huo ndio mwanzo, lakini mwisho wako Bwana anasema mwenyewe utakuwa mkubwa kuliko mwanzo wako. Haleluya. Na wale ambao kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, wale ambao watakuwa makini kwenye kupokea na kushangilia na kupokea kutoka ndani ya moyo wao, ndio ambao Bwana atawapa kicheko kabla semina atakuisha. Na hakika semina kabla haijaisha mtu atakuwa anashuhudia hapa. Kwa miujiza mingine sio lazima ya uponyaji tu. Watu wengi wameweka Kwenye fahamu zao kwa muujiza mkubwa ni kuponya magonjwa. Wala sio muujiza mkubwa. Kuponya magonjwa ni muujiza mdogo sana. Muujiza mkubwa kuliko muujiza mingine unajua nini? Unajua ni nini? Kuijua hatima maisha yako. Huo ndio muujiza mkubwa. Kwa sababu ulipo sasa hivi hujazaliwa kwa bahati mbaya. Kuna kusudi la Mungu ameleta duniani. Ndio maana wamekufa wengine, wewe upo. Kwani una ubora gani kuliko wengine? Huna. Kwani umempa nini Mungu cha ajabu? Hakuna. Lakini Mungu anaijua hatima yako. Anajua amekuleta duniani kwa kazi gani. Kwa lazima akutunze. Sio kama anakutunza kwa sababu anakupenda sana, hapana. Anakutunza kwa sababu gani? Anajua unakoelekea ni muhimu kiasi gani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kule unakoelekea kwa sababu ni muhimu, ndio kunamfanya Mungu akulinde. Hata kama wachawi kikaa vikao kwa ajili yako ili wakudhuru wewe, wanashangaa wanashindwa. Sio kwa sababu unaomba sana, hapana, ni kwa sababu ya hatima ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kuna hatima ambayo ipo ndani yako. Mungu hajakuleta duniani kwa bahati mbaya. Hakuna ambaye ameletwa duniani kwa bahati mbaya. Hayupo, hayupo. Hata kama unamwona mtu hana maana yoyote, ni kwako tu, lakini mbele za Bwana ana maana kubwa. Ndio maana Bwana anamlinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona mtu hana maana yoyote kwa sababu hana pesa ya kukupa, kwa sababu hana chochote kukuambia. Niamini mimi nakwambia, yoyote unayemwona na pumzi ya uhai ya Bwana, ni Bwana mwenyewe anampa pumzi ya uhai. Na ndio maana katika watu ambao anawapa pumzi ya asubuhi, naye hajamsahau, naye pia anatembea, naye pia anatembea, anakuwa mzima, kwa sababu ni muhimu sana mbele za Bwana. Haleluya. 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 Kwa hiyo wakati watu wanakutazama hawaoni jambo lolote jema kwako. Usiogope. Hata Yesu mwenyewe alipozaliwa walisema, je, jambo jema laweza kutoka Nazareti? Yesu alipozaliwa walisema jambo jema laweza kutoka Nazareti. Kwa nini? Mji wa Nazareti ni mji ambao ulikuwa umedharaulika. Na ndiko ambako amezaliwa nani? Yesu. Wakasemaje? Hakuna hicho kitu. Jambo jema gani hilo laweza kutokea wapi? Nazareti. Nami nakwambia hivi, inawezekana kwenye familia yako wamesha kutoa kwenye hesabu ya watoto wao. Inawezekana. Niangalieni mimi, chana chana mambo mengine, niangalieni mimi. Naonea hivyo watumishi wa Mungu. Naonea hivyo. Nashangaa tu manabii ameenda kule wote mmeacha macho. Manabii wanakuonea hivyo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana kwenye familia yako, kwenye hesabu za watoto muhimu, wewe haupo. Hata kama hawakuambii, lakini unajua tu tukiwa na mambo ya msingi ya kuongea, fulani asiwepo. Usiogope, ni mwanzo tu wa jambo. Ni mwanzo tu wa jambo. Wewe ni mwanzo tu wa jambo. Hey, mwisho unakuja, watakutafuta tena, watakwambia mtoto wetu, wewe ndiye wa muhimu kuliko wote. Tuambie mawazo yako hapa, ni kwa sababu umemshika Bwana.
Yes, yes, yes.
Hey, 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 hey. Mwanzo wa jambo, unaweza kuwa mbaya, lakini mwisho wake niamini mimi, lazima uwe mzuri, kwa sababu Bwana ana kawaida moja, anaanza na mtu alafu anamaliza na mtu pia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, rakosakaraba. Pedosakara. Hey. Haujui tu jinsi Yesu anavyokupenda. Yesu mwenyewe anasema hivi, katika watu ambao nitahakikisha kesho asubuhi wanaamka, wachawi wakiwawangia wafe, fulani hawezi kufa, anakulinda, unaamka ukiwa mzima. Hiyo haitoshi kumshangilia Bwana, haitoshi. Haitoshi hiyo. Haitoshi hiyo. Haitoshi hiyo. Ha ha ha. Unauma kidogo, mnaenda hospitalini, mnalala, wenzako wanaondoka na kuzikwa, wao unaibuka ukiwa mzima. Haitoshi hiyo. Haitoshi hiyo. Haleluya. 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 Haleluya.
Yes, yes, yes.
Haleluya. Haleluya. Jesus. Sema Jesus, sema that's my boss. Jesus, sema that's my boss. Maana huyo ndio bosi wako wewe. Anayejua kiwango cha pumzi unayotaka ni Yesu. Anayejua kiwango cha uhai unayotaka ni Yesu. Anayejua thamani yako ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana haijalishi watu wanakudharau kiasi gani, Yesu akikutazama anasema ni mwanangu, mwanangu mpendwa, mwanangu mpendwa. Na ndio maana mpaka sasa hivi upo. Kwani unadhani Inyonga yote na watu wangapi? Si wengi. Kwa nini wewe uko hapa? Umeheshimika kuliko wote. Niamini mimi, hakuna kanisa lenye kuhubiri haya tunaohubiri hapa. Hakuna. Inyonga hii hakuna. Kama nipo niambie. Hakuna. Mungu amekuheshimu, amekuleta hapa. Fanya mchezo wewe. Jesus, that's my boss. Hata kama Kiingereza sema tu that's my boss. That's my boss. Inatosha. Hallelujah. Hallelujah.
Niruhusu nikupeleke ng'ambo nyingine. Sikiliza vizuri nikwambie. Yawezekana kwenye maisha yako umeshajikatia tamaa tayari, ukajana hapa nilipo mimi nisubiri tu basi mambo yaende mwisho. Kuna kitu Yesu ananiambia hapa, ananiambia hivi, waambie wanangu, haijalishi umenikosea mara ngapi, jambo ni moja tu, mimi nikisamehe nasahau, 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 nasahau. Hey, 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 hey. Yesu anasema hivi, nisikilize. Kuna mwanamke mmoja ambaye Yesu alikutana naye kisimani. Yule mwanamke alikuwa ameenda kuchota maji. Yesu alituma wanafunzi wake waende wakanunue chakula mjini. Waliporudi wanafunzi wake wakakuta Yesu yuko na mwanamke Msamaria. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kilichotokea ni kwamba wanafunzi wakamwona Yesu anaongea na mwanamke. Biblia inasema yule mwanamke alikuwa ni kahaba. Alikuwa amezaa na wanaume wa watu karibia wangapi? Watano. Alafu Yesu akamwambia, Yesu akamuuliza umeolewa? Akasema sina mume. Akamwambia umejibu vema kwa sababu hata uliye naye sio wa kwako, si ndio eh? Yule mwanamke akashangaa Yesu kujua dhambi yake. Pengine ilikuwa inamuumiza, pengine ilikuwa inamtesa moyoni mwake. Lakini Yesu akamwambia hivi, mama usijali. Mimi ninayo maji, nikikupatia maji huwezi kuwa na kiu tena. Watu wanashindwa kuelewa maji gani Yesu alizungumza. Wewe nikupe siri leo. Maji ambayo Yesu alizungumza ni maji yanayokata kiu ya dhambi. Haleluya. Najua bado hujanielewa, utanielewa. Kuna mtu sasa ninavyoongea, kuna dhambi ambayo unatamani kuiacha, unatamani kuisahau. Kila ukipiga magoti uombe msamaha, inajirudia tena. Ukipiga magoti upeleke hoja zako mbele za Mungu, ile dhambi inajirudia tena. Bwana amenituma nikwambie hivi, kama alivyompatia yule mwanamke Msamaria maji akasahau dhambi zake, ndivyo na Bwana amesahau dhambi zako, wala hautadaiwa tena dhambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Tena ule ugonjwa ambao umekaa mwilini mwako muda mrefu, wakati ninavyoongea sasa hivi, ule ugonjwa ambao umekaa muda mrefu, Bwana anauondoa ule ugonjwa. Hautauona tena, hautauona tena. Niamini mimi, hautaona tena ule ugonjwa. Niamini mimi, ugonjwa umeondoka, ugonjwa umeondoka, ugonjwa umeondoka, ugonjwa umeondoka, ugonjwa umeondoka, ugonjwa umeondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakutakuwa na udhaifu tena, hakutakuwa na ugonjwa tena. Umaskini umetoka kwako katika jina la Yesu. Udhaifu umeondoka kwako katika jina la Yesu. Bwana anabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Kata sabaya. Jesus, that's my boss. Hallelujah. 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 Biblia inasema furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Furaha ya Bwana ndio nguvu yangu. Maana yake nini? Maana yake kwenye maisha yako wewe tafuta tu kumfurahisha Bwana. Tafuta tu kumfurahisha Bwana. Kama kuacha dhambi inamfurahisha Bwana, basi wewe acha dhambi. Kama kwenda kanisani inamfurahisha Bwana, basi wewe nenda kanisani. Kama kutoa sadaka kunamfurahisha Bwana, basi wewe toa sadaka. Maana Bwana akifurahi unapata nguvu ya utajiri. Bwana akifurahi unapata nguvu ya uzima. Bwana akifurahi unapata nguvu ya kuishi tena. Katika jina la Yesu, Bwana afurahi kwa ajili yako.
Yes.
Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hatuwezi kuishi maisha maskini wakati Yesu wetu ni bosi. Hatuwezi kuishi maisha maskini wakati Mungu wetu ana kila kitu. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Anasema hivi, na yajua mawazo na kuwazia wewe mwanangu, ni mawazo ya amani, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Hallelujah. Hey, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Achana na mwanzo. Mwanzo unaweza kuwa mbaya, achana nao. Achana nao. Msingi wa ndoa yako unaweza kuwa ni mbaya. Pengine umeolewa na mtu ambaye hajaokoka, anakuzuia kuja kanisani. Usiogope mwanangu, nina habari njema kwa ajili yangu, nina habari njema kwa ajili yako. Wewe endelea kuja tu, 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 endelea kuja tu. Kuna habari njema inapenya. Jesus! Jesus! That's my boss. Hallelujah. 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 La sakaraba. La tosaka ya mani mosia. Jesus. That's our boss. Huyo ndiye boss wetu sisi, ajuaye hesabu za siku zetu. Lazima tumuogope huyo. Unaogopa nini mwanangu? Yesu yuko ndani yako, tena yuko mzima mzima. Anasema hivi, ukikubali na kutii utakuwa na mema ya nini? Ya nchi. Wewe kubali tu na utii. Anasema bali ukikataa utaangamizwa kwa upanga. Kuliko uangamizwe kwa upanga, bora ukubali ule mema ya nini? Ya nchi. Point ya pili, andika. Kutembea na Mungu ni maamuzi ya mtu binafsi. Kutembea na Mungu ni maamuzi ya mtu binafsi. Haijalishi mumeo anataka au hataki. Haijalishi mumeo anataka au hataki. Ukiamua kutembea na Mungu, amua wewe mwenyewe. Bibi yako anataka, achana naye, hataki, achana naye. Amua wewe mwenyewe. Kutembea na Mungu ni maamuzi yako wewe na Mungu basi. Hata mkeo anaweza kawa kikwazo, achana naye. Umeamua kutembea na Mungu, tembea naye wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu ambaye anataka kutembea naye ndiye anayejua kesho yako. Haleluya. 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 Nisikize mtu wa Mungu nikwambie jambo. Kutembea na Mungu ni maamuzi yako kwa sababu gani? Kwa sababu mimi naweza nikawa kikwazo.
Cha usitembee na Mungu. Umeanza safari yako ya wokovu. Mimi naanza kuambia hivi, wangapi wameokoka wakaishia kwenye maskini? Na wewe umeokoka umefuta huko huko. Ukisikiliza umeharibu hatima yako. Lakini nakwambia hivi, maamuzi ya kuokoka ni yako mwenyewe. Usisikilize mtu mwingine anasema nini, kwa sababu ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Haleluya. Tuko pamoja tu Mungu. Nivumilie tumalize tu hapa. Nivumilie tumalize. Nivumilie tumalize. Kwa kutembea na Mungu ni maamuzi ya nani? Ya kwako binafsi wewe na Mungu, sio ya mtu. Umeshuhudia injili umeokoka, eti naomba ngombe mume wangu kibali cha kuokoka. Una kichaa? Una kichaa? Kwenda mbinguni naomba kibali? Nauliza, kwenda mbinguni naomba kibali? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha niishie hapo kwa sasa hivi. Nikupeleke kwenye kiwango kingine. Funga daftari, weka kule, sije nikashawishika kuendelea. Nisikize vizuri sasa. Kutembea na Mungu ni maamuzi yako binafsi. Na Mungu hawezi kuja kwako kwa sababu ya mtu mwingine. Mungu anakuja kwako kwa sababu umeamua. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, nisikilize vizuri. Nasema hivi, imani huja kufanyaje? Kwa kusikia. Imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Maana yake ni kwamba hapo ulipo unaweza ukawa unaumwa. Nisikize vizuri mtu wa Mungu. Hapa ndipo wakati ambapo kama ni mgonjwa unapokea uzima wako hapa. Na unaweza ukapokea kwa niaba ya mama yako nyumbani. Inawezekana wewe uko hapa mama yako anaumwa, unaweza kuunganisha imani kwa niaba yake, ukapokea kwa niaba yake. Maana wakati mimi nazungumza hapa, nikitaja shida ya mama yako, maana yake unasema hivi, naunganisha, najiungamanisha kwa niaba ya mama yangu, napokea uzima kwa niaba ya mama yangu. Kama ni mume wako unafanya hivyo hivyo, na Mungu ataona akifanya jambo huko aliko. Amen. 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 Nisikilize sasa. Biblia inasema imani huja kufanyaje? Kwa kusikia. Turudie wote. Imani huja kufanyaje? Kwa kusikia. Imani huja kufanyaje? Kwa kusikia. Okay. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba nini? Kwa neno. Kwa nini? Maana Mungu alitamka neno kitu kikawa. Akisema na iwe nuru, nuru ikawa. Na iwe nuru, nuru ikawa. Mimea yote, mimea ikaota. Na liwe anga, anga likawa. Na yawe maji, maji yakawa. Alitamka nini? Neno, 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 si ndio? Na Yesu amefanyika kuwa neno. Na huyo Yesu tuko naye mioyoni mwetu. Maana huyo Yesu ambaye yuko ndani yangu, yeye ni neno. Nikitamka neno kwenye maisha yako, maana kinatokea kitu. Kwa sababu gani? Yesu Mungu aliposema na iwe nuru, alitamka neno tu, nuru halisi ikawa. Kwa nini nikisema hivi, mwanangu, hilo tumbo linalokusumbua limepona kuanzia sasa. Wewe unapokea hilo neno, linaingia ndani ya mwili wako, linasababisha uzima ndani ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Mungu aliumba vitu kwa neno, maana yake na mimi leo na mamlaka ya kuumba vitu kwa neno. Hilo tumbo la kusumbua, natamka neno juu ya hilo tumbo, lipokea uzima tangu sasa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Imani inakuja kwa kusikia. Imani inakuja kwa kusikia. Unasikia nini? Neno. Nami natamka neno juu yako. Kuna kichwa kinakusumbua, hakiponagi hicho. Mateso muda wote. Leo nakutamkia. Leo nakutamkia. Leo nakutamkia.
Yes.
Shika kichwa chako, shika kichwa chako. Shika kichwa chako tena wakati natamka.
Karabusi.
Jesus. Baba, umesema mwenyewe kwa neno lako uliziumba mbingu na nchi. Nami kwa neno ambalo umenipa natamka uzima kwa watoto wako hawa. Pepo yoyote ambaye amekaa juu ya kichwa cha mtoto yoyote aliyeko mahali hapa, natamka tangu sasa, huyo pepo ambaye amekaa kwenye kichwa cha mtu atoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pepo mahali popote alipokaa kwenye kichwa cha mtoto wako hapa aliyeko hapa madhabahuni, kuanzia sasa huyo pepo atoke kwa jina la Yesu. Pepo atoke kwa jina la Yesu. Pepo atoke kwa jina la Yesu. Uzima ukiwa juu yao kuanzia leo, tangaza maumivu ya kichwa imetosha, maumivu ya kichwa imetosha. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliumba mbingu kwa nini? Kwa neno, kwa neno. Na kila kitu alichokitamka kikawa. Nami leo natamka kwenye biashara yako, ile biashara ambayo inasuasua, ile biashara ambayo haiendelei, ile biashara ambayo inasuasua, naitamkia neno likiwa madhabahuni hapa katika jina la Yesu. Natamka neno juu ya biashara yako, ikachukua sura nyingine, ikachukua sura nyingine, ianze kuinuka sasa, ianze kuinuka sasa, biashara yako inuke sasa, biashara yako inuke sasa, biashara yako inuke sasa katika jina la Yesu. Biashara yako inuke sasa katika jina la Yesu. Biashara yako inuke sasa katika jina la Yesu. Tunakataa hasara kwenye biashara yako, tunakataa hasara kwenye biashara yako kwa neno. Mungu aliumba mbingu na nchi, nami kwa neno natamka biashara yako ianze kuinuka sasa. Kwa neno Mungu anatamka kila jambo, nami natamka neno kwenye uzima wako, ukae mzima katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Kila kitu ambacho Mungu amekiumba hapa duniani alikiumba kwa nini? Mungu hajawahi kuja hapa duniani akatengeneza kitu. Haijawahi kutokea Mungu aje hapa duniani atatengeneze kitu. Maana Mungu alitamka neno likawa. Alafu neno ni Yesu mwenyewe. Na huyo Yesu yuko ndani yetu. Maana nikitamka neno hapa linatendeka. Ni swala la kuamini tu. Hatupokei kwa kusikia, tunaamini kwa kusikia.
Yes.
Amen. Amen. Tunaamini kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Na ukisikia unaamini, ukishaamini kitu kinatokea kwenye maisha yako. Haleluya. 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 Wakati huu sasa natamani tusogeze vitu nyuma, afu wote tusimame, tuje huku mbele sasa. Tuanze kuachilia vitu sasa. Watu wapokee hatima.
Zao. Aliyeibiwa hatima yake inarejeshwa. Aliyeibiwa chochote kinarejesha. Asiondoke mtu mpaka tumalize ibada. Upokee vitu vya kiungu. Jesus. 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 Sogea hapa mbele. Mwana mtoto hapa. Jesus.
Oh, thank you, Jesus.
Jesus.
For power. Thank you for healing. Yes.
Hallelujah. Nisikilize nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Kinachosababisha upokee wewe ni imani yako. Na imani inakuja kufanyaje? Kwa kusikia.